Ndio piga kikosi.
Esengaka moto mibale misato te mitano te, elingi kaka moto moko Nzita.
Amani ya maji. Tunakumbushana tu kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha tena kwa siku ya leo. Mpaka sasa hivi tukiwa ni wenyeji, hatujapata taarifa yoyote ambayo si nzuri kwetu. Kwa hiyo katika hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili, tuwashukuru nyote kwa kuwa tayari katika kuendelea na mechi yetu ya leo ya pili, ambapo tutakuwa na mechi kati ya Morogoro wakiwa ni wenyeji, lakini na Mamlaka ya Maji Singida. Tunakumbushana, tunakutana hapa maelekezo ya viongozi wetu wa Wizara ya Maji, akiwemo Mheshimiwa Jumaa Aweso, Waziri wa Maji, Mheshimiwa Anton Sanga, Katibu Mkuu wa Maji, wanatusisitiza umoja na ushirikiano. Tuko kwenye mechi za Central Zone kwenye Maji Cup ambayo iliasisiwa na Mheshimiwa Waziri wa Maji tarehe 16 mwezi wa 4, ambapo tuko kwenye kampeni ya kupunguza maji yanayopotea, tunasema non revenue water. Non revenue water ni changamoto katika mamlaka za maji. Asilimia kati ya 30 mpaka 50 ya maji yanayozalishwa yanapotea. Tafsiri yake, maji haya kama tungeweza kuyadhibiti, tukadhibiti mivujo, tukadhibiti wizi wa maji na maji ambayo hayalipiwi, tafsiri yake yangeweza kuwafikia wananchi na tungeweza kuboresha huduma ya maji katika kiwango kikubwa zaidi. Lakini pia kupotea kwa maji, tafsiri yake ni kwamba ni sawa sana kukusanya pesa ukazichoma moto au ukazitupa, kwa maana kuna gharama kubwa ya maji, gharama kubwa zinatumika katika kuzalisha maji, kuyasukuma na kuyasambaza kumfikia mwananchi. Lakini kwa kipekee kabisa tuko hapa chini ya mwamvuli wa ATAWAS. ATAWAS ni jumuiya inayotujumuisha mamlaka zote za maji na wadau wengine wazalishaji wa vifaa vya maji. Lakini pia tunashirikiana na TFF. Tunao wataalamu kutoka TFF ambao wana dhamana ya kukuza vipaji na michezo katika nchi hii. Kwa hiyo kwa pamoja tunakutana katika kujenga afya. Tunafahamu kabisa tunayo magonjwa nyemelezi ambayo kupitia michezo tunaweza kuyapunguza. Lakini pia tunafahamu umoja wetu, tunakuwa na dhamira moja ya kuboresha huduma za maji. Lakini pia tunafahamu katika kukabiliana na changamoto za maji na kutoa huduma, tunayo changamoto ya maradhi ya ukimwi. Kwa pamoja lazima tuyapige vita maradhi hayo, lakini pia